Yes, my guys, how are you? It's been long. It's your boy Ksom. It's been long. It's been long. Anyway, I wanted to talk to men out here. We men, not women, wanawake, we men. What's wrong with us bana? Jameni, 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 jameni. Yesterday I was in a place in Malindi. Kuna jamaa kaingia kapata demu wake ametulia na mchizi fulani hapo. Jamaa bana alileta vita, he wants to fight the guy now. You find your woman with the man, now the guy wants to fight the man. No, huo si wanaume. Jamaa sema ati kama huyu demu wako na hajataka kuwa na wewe, si ameenda kwa mwingine. Sasa wewe kama mwanaume, where do you find the energy and strength and time to go fight that man? Wewe kama demu amekutoka, wewe tokeka tu mazee. You are more worth than that. Kuleta rabsha nini? Juzi I think whoever is editing this video atawaekea picha. Kuna there's a guy, wazee mabuda wawili, mmoja alitandika mwenzake risasi, is now paralyzed. Mwingine ameenda jela sababu tu ya mrembo. Not long ago, I think few days ago, I follow DCI kwa Twitter. They had reported kuna jamaa alikula ngumi vizuri, walikuwa tena wako kwa demu. Jamaa akakula ngumi, ngumi zikamlemea, akachukua kisu akamdunga mchizi kifuani. Mchizi alidedi na yeye pia alishikwa na polisi, so yuelekea gerezani. Guess what? The chick will move on with her life and find another guy the next minute, the next hour. We ukihukumiwa kinyongo huku ama ukiwa wazikwa, hiyo gidhambo zitakuwa inatandikwa my friend, eh? So guys, please respect yourselves bana. Mazee watoto kibao hapa nje. Yani bana, mbona ule oya ukisha bana, it's not worth it losing your life, losing uambiwe upigwe 20 years in jail. You are kama it's, your life is gone bana. You cannot recover from that. I mean, for what for, eh? Uende kule jela tena, alafu jela sasa upatane na machizen sasa pale. Haya nao